Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula. Juma Lokole pamoja na Paula, na hapa bwana, kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Juma Lokole bwana ameweza kuweka neno kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukizungumza MARIOO kwa Paula, kwamba bwana Paula ni mzuri, mtoto mkali, mtoto yuko poa, mtoto yuko bomba sana. Watu tu wanakuwa wanamuona kwenye TV wanamchukulia poa, lakini wakisha kutana naye live ndo wanaweza akakimbia kabisa. MARIOO anasema kwamba huyo mtoto bwana, hata mwenyewe pale mara ya kwanza alikuwa anamchukulia poa, lakini da, mtoto ni hatari. Anakwambia akiamka asubuhi utadhani usoni kuna makeup, kumbe hana kila kitu. Unaona bwana, mtoto anasema kwamba yani hata akikaa naye kwenda chooni ni mara moja moja sana. Mtoto ni kisu balaa. MARIOO anasema kwamba nyie muoneni tu kwenye TV live ndo mtakimbia kabisa huyo mtoto alivyoumbika. Unaona bwana, kwamba watu wanapagawa na Paula wanapomuona kwenye TV, lakini wakimuona live ndipo wanaweza wakakimbia kabisa. Sasa Juma Lokole bwana akawa ameona ile, na tunafahamu Juma Lokole jinsi ambavyo anampenda Paula. Jinsi ambavyo anamkubali Paula, anampigania Paula, maneno machafu na nini, Juma Lokole anakuwa anayapangua. Kwa hiyo ni mtu ambaye anampenda sana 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 Paula. Si tu Paula bali hata mama yake Kajala Masanja anampenda mno. Wanapendana sana. Ili mradi tu wasiwe katika mahusiano na maadui wa Juma Lokole. Wakiwa tu katika mahusiano na maadui wa Juma Lokole, basi hapo hapo ndipo Juma Lokole waga anawakinukisha. Lakini kama tu wako fresh hivi, safi kabisa. Juma Lokole akaja akasema kwamba kinapendwa na Bwana Omari basi kina vimba chenyewe. Akaweka emoji za kucheka sana. Kwamba bwana huyo mtoto anapendwa na Bwana Omari basi yeye anavimba kinoma. Kwa sababu kwamba MARIOO sasa hivi alipofikia, hata Paula akimwambia amfukuze kazi Chino, anakubali. Yani amekufa ameoza, karogo karogeka. Unaona bwana. Da, kwamba bwana MARIOO alipofikia sasa hivi akimwambia Paula akisema bwana naomba umfukuze Chino kazi. Chino ni dansa wa MARIOO. Huyu akaja akasema ana nyota kali, ana pesa, alafu bila kusahau ni kazuri pia jamani. Hebu acheni makasiriko huyu, kwamba haya tujuane tunaompenda Paula. Kwa sababu kwamba ukiwa mzuri alafu hauna akili zinazoumia ni sehemu za siri, ukipendwa wewe inatosha. Kwa sababu kwamba kwa kweli huyu dada ni mzuri, hajajichubua na karangi fulani hivi kakishua. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwambie uzuri pasipo akili zinazoumia ni sehemu za siri. Mwingine akaja akasema kwamba wewe naye umekazana akili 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 akili. Haya, tuambie wewe mwenye akili kama mchwa zimekufikisha wapi? Mwingine akaja akasema mfanyabiashara wa mwili kwenye ubora wake. Huyu akaja akasema Paula ni wa kawaida, kwa sababu kwamba dada P ni mzuri jamani, hata mimi nampenda sana. Kwa sababu kwamba walisemaga wahenga kuwa mzuri wa umbo na kukosa akili kinachoumia ni sehemu za siri. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, kasemaje huyo? Anasema mbona Juma Lokole unachukia sana Faima? Anasema kwamba ndo baby doll wa Tanzania. Haya bwana, mwingine pia anasema kwamba TV gani inaonesha kwamba TV gani anayoonekana? Anasema kwamba mbona mimi natumia DSTV simuoni wala simjui. Akaja akasema kwamba sawa, ila pua yake ya tofauti. Akaja akasema kwamba hapa baada ya kufukuzwa kwa mamake kwa Omari, kwamba hapa baada ya kufukuzwa na mamake kwa Omari au bado. Akaja akasema kwamba mkojo mweupe wa majani huo. Mwingine pia akaja akasema kila penzi litaonja umauti. Anasema kwamba wataachana tu. Kwa sababu kwamba basi basi natosha, mtazamaji wa ITV Kivumbi leo. Akaja akasema sawa kwamba kwako sio kwa kila mtu bwana, wache kututisha. Kwamba bwana mzuri kwake sio kwa kila mtu. Huyu akaja akasema uzuri pasipo akili zinazoumia ni sehemu za siri. Huyu akaja akasema akiachana utasikia alikuwa mbaya. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tunakutana nao mara kibao, filter ndo zinawabeba tu, sura zao vipele kibao kama akina binti zetu tu huku Uswahilini. Huyu akaja akasema kwamba wa kawaida sana, hata nusu ya mke wangu hafikii huyu. Maana nikimposti hapa wabunge wanaume Watanichukulia mke wangu kweupe. Kwa sababu kwamba ni mzuri haswa, sio utani, alafu hata jichubue, yani ni natural, hakuna anayemfikia. Shida inakuja, hata Mimi Masi aliambiwa hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba mwambie Marioo, hata Rayvanny alituambiaga hivyo hivyo, lakini leo wanaitana majina mabaya. Kwa sababu kwamba kwa kweli hata ng'ombe miguu yake inakutana kati, anatembea kama kwamba kwa kweli hata ng'ombe miguu yake inakutana kati, anatembea kama kabano na haja. Anasema mwambie live Marioo na kusapoti lazima tumkimbie, ila humo filter inambeba wa kawaida mno. Jamani, alichokiandika nimeshindwa kukielewa. Kwa sababu kwamba mbona napenda tu Marioo alivyo in love with this girl. Yakaja akasema siku akiachana utasikia mtu mwenyewe mzuri tu kwenye picha, live mbaya. Kwa sababu kwamba tuambie ukweli, tumwambie ukweli au tumwache wamalizie episode zao za Futui. Yakaja akasema kwani anatumia choo cha milioni 20 kile? Kwamba kwani anatumia choo cha milioni 20 kile, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba wafanyabiashara wengi huwa hawasali, maombi hayasaidii chochote zaidi ya kupoteza muda. Do. Yakaja akasema mie nimekuelewa, mie nimeelewa kuwa huyu mtoto amedogi, sijui maana gani. Yakaja akasema huo ni ushamba wa mapenzi mtaani kwetu kuna wanawake wazuri kuliko huyo Paula na Kajala wote, Harmonize amewapitia kuku na mayai yake. Kwa sababu kwamba watu si wajinga bwana. Yakaja akasema kila mtu asifie chake, alasiri njema. Yakaja akasema tunatunza posti hizi, tuna kazi nazo hapo baadaye. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hii inamuhusu Vanny Boy na Mondi au? Kwa sababu kwamba ngoja tumuulize Chino Mani na mwanangu Vanny Boy. Yakaja akasema kwamba au nimekutana au mnakutanaga usiku tupu. Maana mchana tulimuona ni wa kawaida mno. Yakaja akasema kwamba wa kawaida sana, hata dada wa kazi wanamzidi. Kwa sababu kwamba tutoleeni ufutui hapa, subiri tupo hapa hapa wenzio hapa tuliongea maneno mazuri sana lakini tukaachwa. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe natamani Paula angelikuwa Miss World. Napenda sana huyu mtoto jinsi ambavyo alivyo. Round this Tanzania mkicheza tu huyu mtoto Kenya tupo, au sio? Yakaja akasema kwamba hapo hata sisi ni wazuri bwana, sio yeye peke yake. Yakaja akasema kwamba ila hii kitu bwana tunaomba asiwe tu anatoa mimba. Kwa sababu kwamba huyu Marioo na hilo domo lake, utajuaje mtu aliyeumbika? Yeye ni mtihani. Kwa sababu kwamba kukimbia maana yake ameona kitu kinaogopesha, angesema mungezimia ingekuwa jamani. Haya bwana.